Vodacom, kazi ni kwako.
Kocha wa Yanga Hans van Bruggen amekuwa mkali baada ya kuulizwa vipi bana Haruna Niyonzima kile cheo chake cha kuwa nahodha msaidizi ndio kimepotezewa, kwa sababu tunajua Cannavaro ndo alikuwa nahodha na nahodha msaidizi alikuwa Haruna Niyonzima. Na Haruna Niyonzima baada ya kupata matatizo ya kusimamishwa kazi Yanga, alivyorudi akasema hakuwa amevaa kile kitambaa. Na kwenye mechi ya Friends of Rangers countdown ya Amplifier kupitia ripota wake Rama Mwelondo ilimpata Haruna Niyonzima kwenye exclusive baada ya mechi ile, kwa sababu hakuwa amevaa kile kitambaa cha nahodha msaidizi. Akasema kwa sababu of course alikuwa kwenye matatizo na nini, hakutaka kuconcentrate sana kuhusiana na hizo issue, lakini alikuwa ameziachia mikononi mwa uongozi wa Yanga.
Unajua siwezi hilo kulizungumzia. Nimetoka kwenye matatizo, mimi kikubwa tu nimerudi kazini na najua kila kitu kitaenda vizuri.
Lakini kwa swala la unahodha hujaambiwa chochote. Swala la unahodha msaidizi, jambo kwa sababu tulishazoea kwamba asipokuwepo Cannavaro, Niyonzima ndo msaidizi wake.
Yeah, of course unajua mimi nilikuwa na siku nyingi sijacheza kiukweli. Naamini sawa unahodha, mimi ni nahodha ni kweli, lakini nadhani kutoka kwenye matatizo yangu mimi siwezi kuconcentrate kitu kama hicho. Kitu cha kwanza na concentrate kipi nifanye ili nirudi kazini vizuri.
Mlivyokuwa dressing room wakati mnavaa, kwa sababu obvious ni ulikuwa first 11, uliona list ipatangazwa mapema. Beji ya unahodha, kuna mtu alipointiwa moja kwa moja kuvaa au kuna mtu alivaa moja kwa moja?
Hamna, unajua hilo ni jukumu la mwalimu. Mwalimu akichagua anasema leo bwana huyu nataka avae. Yaani anakuwa na maana yake, lakini sio kwa ubaya, kwa sababu kila mchezaji ni kapteni tukiwa uwanjani, kwa sababu kila mchezaji anamsaidia mwenzake. Lakini kwa issue hiyo, yani mwalimu akisema leo ni Haruna, mimi navaa. Akisema leo ni fulani, anavaa. Yaani ni kitu ambacho kwa sababu ni familia. Sisi wote tunaweza kuongozana na maisha kaenda vizuri.
Sasa kadri time inavyozidi kuendelea, naona mambo yamebadilika, na sasa hivi kitambaa cha nahodha msaidizi anavaa Vincent Bossou ambaye ni beki wa Togo anaichezea Yanga. Ndio ikabidi sasa tumpate kocha wa Yanga, bwana vipi ndo umeamua kumpa Bossou moja kwa moja? Lakini alikuwa mkali sana. Nadhani sijawahi kumuona kocha wa Yanga amekuwa mkali, sijawahi kumuona kwenye sehemu amejibu kwa ukali kwa kiasi hicho. Kutaka kuongelea hiyo, na mpaka sasa hivi haijatoka rasmi kwamba Bossou ndo amechukua hiyo nafasi.
Haruna Niyonzima is
No, I don't want to talk about that. Sorry. I don't talk about that.
Why?
No, because I don't want to talk about that. That is what you have to respect. If you ask me, Haruna is the second captain, then I tell you, I don't answer that. And that is what you have to respect. I don't have to answer your questions if I don't want. That is, no, you should know what has happened. That is what you have to think about. Then you don't ask that.
Vodacom, kazi ni kwako.